Serikali yoyote inayotokana na watu imetengeneza utaratibu na miundo mbalimbali ya kupata mawazo na michango mbalimbali kutoka kwa wadau, hususan ni wadau wa eneo husika. Wilaya ya Songea ambayo ni wilaya moja ya wilaya kubwa sana katika nchi hii. Ukubwa wa wilaya unapimwa tu sio kwa wingi wa watu ama kwa ukubwa wa jiografia yake, upana wa jiografia yake, lakini mgawanyo hasa wa kiutawala, muundo, na kwa kisheria kabisa imeweka utaratibu, viwepo vikao vya aina mbalimbali. Vipo vikao ngazi ya kitaifa kwenye muhimili wa utendaji, vipo vikao vya uwakilishi bungeni, vipo vikao vya uwakilishi kwenye halmashauri kama vile vikao vya madiwani, vikao vya watendaji, na vipo vikao hata katika ngazi ya kata, WDC, na vipo vikao katika ngazi ya mtaa au ya kijiji, vipo vikao vya eneo. Kinaitwa kamati ya ushauri ya wilaya, ndio hiki hapa, na wajumbe wake ni wataalamu na viongozi na wadau wote wanaohusu maendeleo ya wilaya hii. Ninyi ndio wenye Songea, ninyi ndio wakazi wa Songea, mnaijua vizuri sana wilaya ya Songea, na mambo yote yanayohusu wilaya hii yanawahusu. Kwa hiyo mnao wajibu wa kuyajadili, sio tu kujadili na kutoa mapendekezo, sio tu kutoa mapendekezo na kutoa ushauri kwamba jambo hili tunataka, tungependa ama lingependeza sana kama litaenda utaratibu huu, na kwa sababu serikali ni sikivu itarekebisha. Mambo makubwa mawili hasa. Liko jambo ambalo watu wengi hawajalipata vizuri, jambo la uchumi wa madini katika mkoa wa Ruvuma. Nadhani ipo haja ya kupata uwasilisho au andiko kwamba nini kipo na mchango wake ni nini, na uchumi huu unaweza ukagusa vipi wananchi wa kawaida. Hilo la kwanza. La pili ni hili la mazingira, hasa misitu. Imekuwa na mjadala mpana sana. Nimeambiwa wenzetu wa Namtumbo wanakaribia kupata zaidi ya bilioni 4 mwaka huu. Sina uhakika, lakini inasemekana. Na mimi nimekuwa natamani wenzetu wa kutoka wilaya ya Tanganyika watueleze hizo fedha walizozipata za hewa ukaa. Haya mambo ni muhimu sana kuyazungumza. Nadhani pia tunaweza tukaandaa mikutano hii kwenye sekta ya madini na kwenye sekta hii ya misitu na mazao yake kama sehemu ya kupeana taarifa, tukajua katika wilaya yetu kwa mfano tuna misitu kiasi gani na inatunufaisha vipi.